Pamba Jiji, Pamba Jiji ndo kitaka ya Mwanza inaleta magwiji.
Pamba mwanzo mwisho uhakika.
Pamba nawapenda, I love you.
Pamba kwanza ndo timu ya Mwanza, ina washabiki wengi, ndo kwamba sisi tunaitangaza.
NBC Championship League.
Mimi kwa majina naitwa Issa Ali Rashid Ngoah, ni mzaliwa wa Tanga na ni mwenyeji wa Tanga, lakini naishi Dar es Salaam. Pia ni mtu wa makazi tofauti tofauti. Kimaisha kabisa naishi Pwani. Kwa kifupi kabisa, elimu yangu ya msingi nilianzia shule ya msingi Mabibo iliyopo kata ya Makuburi, kwa kipindi kile ilikuwa wilaya ya Kinondoni, na nikasoma sekondari Kawe Ukwamani iliyopo Kawe. Sasa ni hivyo ndo kwa sababu sikuwahi kufikiria kuhama au kuenda na shule nyingine, nilimaliza pale Kawe. Historia yangu ya soka nilianza nikiwa na timu moja ya Emima ambayo ilikuwa inapatikana pale Makuburi. Ile Emima ilikuwa ni kama kituo cha watoto, yani kuanzia under 19, under 18, under 13, under 12 walikuwepo, hadi under 9 walikuwepo, ilikuwepo under 20 na under 25 nakumbuka. Pia zilikuwa ni hivyo, yani kwa wanaume hivyo na kwa wanawake. Tulianza pale nikiwa kama under 13, nilicheza kwa muda, yani ni muda mrefu kwa sababu ilikuwa bado sijamaliza hata shule ya msingi. Na mashindano yangu ya kwanza kucheza nikiwa na Emima ilikuwa 2008 East Africa Cup ambayo inafanyika Moshi, na nikacheza tena 2009 pia hapo hapo Moshi. Alafu baada ya hapo ndo nikaanza kwenda Coca-Cola 2010 nakumbuka, ila nilikataliwa nikiwa mdogo. 2011 nikacheza Coca-Cola nakumbuka Kinondoni, tukatoka robo finali. 2012 pia nilicheza Coca-Cola Kinondoni. Baada ya hapo ndo nikaingia under 20 Simba 2012 mwishoni nakumbuka. Nikadumu pale katika under 20 mpaka 2013, 13, 14 nikapandishwa timu kubwa Simba 2014, 15. 2015 nikaenda KMC kwa mkopo kutokea Simba. Hapo ndo niliendelea nikawa nacheza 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 pale KMC, nilicheza mwaka mmoja na nusu nakumbuka. Baada ya hapo nikaenda Mbeya Kwanza nikacheza mwaka mmoja, nikaenda Lipuli. Sasa Lipuli ndo rasmi nahisi na mimi ndo soka lilianza hapo, kwa sababu nilianzia ligi kuu, ligi kuu kwamba nilikuwa Simba afu nikaja nikaendelea nayo Lipuli. Kwa kipindi hicho ilikuwa nimetoka kuwa mchezaji bora nakumbuka Ndondo Cup, na nikaenda Lipuli. Sasa nimekaa Lipuli miaka miwili. Nimekaa Lipuli miaka miwili. Mwaka namaliza mkataba Lipuli ndo nikaenda IHEFU, ambayo IHEFU nimekaa 2000 na nadhani ilikuwa ni 19 20, nikakaa tena 20 21 na 21 22 pia nilikuwa IHEFU. Na mpaka sasa hivi hapa 2000 na nadhani hii ni 23 24 niko Pamba. Hiyo ndo safari yangu mpaka sasa hivi ya soka. Kipaji nakumbuka ni mabrother, ni brother wangu Alingoa, kwa sababu yeye ndo ilikuwa nipo naye karibu, kwa sababu na yeye ndo nilikuwa nafuata sana nyendo zake. Na wapo mabrother wengi akina Idi Sinze, Alingoa na wengine wengine akina Paulo, kina Peter Maona, wengi tu tulikuwa tunawaangalia, tunawabebea viatu. Sometimes wale ndo walikuwa wamenihamasisha na mimi niupende mpira. Wengine ni kama kina Jofu Mbagala, hao wote wamenihamasisha ili nifikie hapa ambako mimi napataka. Familia yangu kiukweli, kwanza nimshukuru Mungu, nina watu nyuma ambao wananisapoti na sio wachache, ni wengi. Mabraza ninao ambao wanasapoti, mama ndo kabisa. Nashukuru kwanza wakati ndo naanza, maana nilipewa masharti. Bwana, ule mwaka niliambiwa, Issa, kama mpira unauona utakupeleka sehemu fulani, hemu fanya. Kama ukupeleke, acha tufanye mambo mengine. Mimi nikaambia mama na mablaza, nikaambia msubirini kwanza, mimi nitapambana kwenye mpira. Kweli nilipambana ndani ya ule ule mwaka na muda mfupi sana nilifanikisha kile ambacho niliwaprove kile ambacho wao hawakukitegemea, na ndo mpaka leo. Sasa lazima wawe wanasupport kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilitaka, na wao lazima wakubali kile ambacho mimi nimekitaka. Kwa hiyo kupata support ya mabraza naipata, mama ndo kabisa naipata vizuri. So hata before kucheza mechi labda au siku moja kabla ya mechi, huwa nikiongea naye nikimpa taarifa, bwana kesho mechi, huwa ana respond vizuri, na dua tunayopewa nadhani hata inakuwa kwa upande wangu pia inakuwa ni chachu ya kufanya vizuri na timu pia kupata ushindi. Hicho ndo nakifurahia na ndo nakipenda sana. Na kuhusu familia kabisa na yani tuseme sijui nisemeje, lakini familia yangu inanisupport vizuri sana, mke wangu namshukuru Mungu inaenda vizuri sana. Kitu ambacho nakikumbuka au naweza ikawa ni kumbukumbu yangu nzuri, labda siku ya kwanza naumia, sababu nilihisi kama nimeumia wakati ambao natakiwa kufanya kitu fulani. Niliumia goti la mguu wa kushoto, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2013 ule mwaka. Kwa hiyo kipindi kile siwezi kusahau hilo tukio, sababu ilikuwa ni tukio kubwa. Alafu nilirudi nyumbani nikatengwa, yani ikawa kama sina rafiki, sina washikaji yani. Mpaka nilivyopona ndo nikajigundua kwamba kumbe matatizo yanakufanya uwe karibu na mtu au uwe mbali na mtu. Ndo hapo ndo hilo tukio ambalo ni kumbukumbu yangu nzuri. Mimi kwanza ni team Ronaldo. Lakini nilikuwa nampenda sana Rooney vile anavyocheza kwa nje. Kwa ndani, kwa sababu kwa nafasi yangu ilikuwa nampenda sana Boko. Kiukweli ni wapo mastreka wengi ambao kwangu mimi wananivutia na nawaona kina Boko, Nonga, kwa kipindi kile nilikuwa na Malimi Busungu. So nilikuwa naiga kutoka kwao vitu vingi na uzuri ambao nimecheza nao nilikuwa naomba pia support kutoka kwao, kwa maana mawazo, nini nifanye, nini nisifanye, hivyo. Yani hao ndo kwangu ndo mfano wa kuigwa. Kwa wengine huko huko Ulaya pia napenda kumwangalia sana Ronaldo. Mechi ambayo siwezi kuisahau na naikumbuka ni mechi ya Copco ambayo kama tungeshinda ile mechi, ilikuwa si mechi ngumu sana, lakini ni mechi ya dabi, na ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa baada ya ile mechi ilileta maneno mengi. So hiyo ndo mechi ambayo ilikuwa ngumu na naikumbuka. Na pia ni kama tungeshinda ile mechi, nahisi sasa hivi hizo pointi mbili ambazo tumezidiwa tungekuwa sawa na yule mtu wa kwanza. Hiyo ndo mechi ambayo mimi naikumbuka. Na rafiki yangu hapa ni mshikaji wangu, tumekutana hapa, tulikuwa tunapenda tuliangalia nyimbo ile ya Zuchu ile Sasa ikifika kile kipande cha twende DJ pale ikifika, sasa akawa anapenda sana kucheza. Na mimi nikawa nikimuona namuiga namuiga. Sasa ilipotokea ile siku ya mechi nimefunga, ikabidi twende nayo vile vile. Ndio hicho ambacho kilikuwa tumekifanya, lakini sio kama ni kitu ambacho labda tulikiandaa sana, ni kitu tu kilitokea tukifanye basi tukakifanya pale hivyo. Kwanza ni mashindano, ni ligi ngumu, alafu pili TV3 wamekuja kuleta upinzani zaidi kwa sababu kwanza najua naonekana. Ili nionekane vizuri natakiwa nifanye kitu kizuri zaidi uwanjani. Kwa hiyo imekuwa chachu ya mtu kufanya vizuri na kupambana kuonekana, kwa sababu nikifanya vizuri nitaonekana na wengi, sio wale wale watu ambao wananiangalia uwanjani, kwa sababu sasa hivi imekuwa karibu sana na watu wengi. Alafu ni mashindano magumu sana kwa kuzingatia, kwa sababu ni timu nyingi ambazo zina malengo sawa na wote ambao mnaitafuta ile nafasi. Kwa sababu sidhani kama championship hivi kuna mtu hata yule wa mwisho sidhani alikuwa na lengo la, ilikuwa lengo lake ni kuwa wa mwisho. Lengo lake ilikuwa ni kuwa wa kwanza ili atoke aende ligi inayofuata. So hapa tulipo ni kupambana, ni ligi ngumu na nakumbuka sijui jana sijui juzi nilimwambia mtu championship ni ligi ngumu sana kwa sababu hakuna mechi ambayo utaicheza utarelax kwamba utajua mechi inayokuja nitapata matokeo, nitakuwa sehemu fulani, kwa sababu hii inahitaji ushinde ushinde ili uwe sehemu nzuri zaidi. Kama nisingekuwa mchezaji mpira kiukweli ningekuwa mfanya biashara, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na naamini tu kuna siku nitakuwa basi mfanya biashara kupitia mpira huu ninaocheza. Hilo ndo ninaloliamini. Mimi Issa Ngoah ni mchezaji wa Pamba Jiji FC. Endelea kufuatilia TV3 ndani ya kisimbuzi cha Star Times upate burudani ya championship vizuri kabisa na mambo mengine yote yanayoendelea TV3.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.